Huyo ni afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally ambaye amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo walipitia ushindani mkubwa mbele ya Mashujaa FC katika uwanja Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Kubwa zaidi amezungumza kati ya mechi tatu ngumu ambazo wamekutana nazo kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu, Mashujaa ni moja kati ya mechi ngumu ambayo ameweza kukutana nayo, lakini kubwa zaidi ameweka wazi kilichoamua huo mchezo ni ubora wa wachezaji wao, lakini pia ni ukubwa wa timu kubwa, kwa sababu Mashujaa FC kuna muda waliamini ya kwamba pointi moja kwao inatosha, na waliona kabisa nafasi ya kuondoka na pointi moja ni kubwa. Hadi dakika 90 zinatimia, milango yote ilikuwa ni migumu, lakini Simba kwa ukubwa wao bado walikuwa wanajua kwamba hii haijaisha mpaka iishe. Ndio mambo ambayo aliweza kujitokeza na Stephane Desse Mukwala akaweza kurejesha furaha kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yakawa mazuri kwa upande wao na kuondoka na alama tatu muhimu dakika za jioni kabisa za huo mchezo. Lakini kubwa zaidi ameweka wazi Ahmedally, licha ya kwamba walishinda mbele ya Mashujaa FC, lakini hiyo bado haiwapi nafasi ya kusema kwamba ile timu ambayo walikuwa wanahitaji tayari wamekwisha kuipata. Bado wapo katika mchakato, ameweka wazi, bado wapo katika mchakato wa kuendelea kukitengeneza kikosi cha Simba ambacho wao wanakitaka, sio kikosi ambacho kitacheza na kupata tabu ya kuondoka na ushindi. Wanahitaji kuwa na kikosi ambacho kitakuwa kinafanya total dominance ambayo utakuwa kuna mchezo mzuri, lakini zaidi magoli yanapatikana bila ugumu wowote. Ndio Simba ambayo inahitajika, sio Simba ambayo ina struggle na hadi kuja kufunga dakika za jioni kabisa. Hiyo Simba sio ambayo wanahitaji. Hivyo bado mchakato wakiendelea kuisuka Simba bora, Simba ambayo itaenda kurejesha furaha mitaa ya Msimbazi, bado inaendelea kwa upande huo, bado haijakamilika. Kama ulikuwa unaona tayari Simba wamekwisha kujipata, Simba wao bado hawajajipata na bado wanania kuendelea kukisuka kikosi chao kwa kiasi kikubwa. Amezungumza pia mara kadhaa kocha Fadlu Davids kuhusiana na haya, amekuwa akiweka wazi namna ambavyo bado anahitaji kupata muda wa kukitengeneza kikosi chake kwa uzuri zaidi. Bado anaendelea kukitengeneza mara kwa mara, ndio kitu ambacho pia bado kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo ndo yako hivyo kutoka viunga vya Msimbazi. Kituo kinachofuata ni tarehe 5 mwezi huu wa 11, tarehe 5 mwezi huu wa 11 2024, na utakuwa ni mchezo mwingine kwa upande wa Simba, watakutana dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex. Tunafahamu ya kwamba KMC pamoja na Simba wote wanatumia uwanja mmoja ambao kihalisia ni uwanja wa KMC, lakini Simba wameuchagua huo uwanja kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani, na hivyo tunasema kwamba wote watakuwa kama wako nyumbani pale ambapo KMC pamoja na Simba wanakutana, kwa sababu uwanja wote ni uwanja nyumbani, kama ilivyo kwa upande wa Azam FC pamoja na Young Africans, wote wanatumia uwanja wa Azam Complex Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani, lakini kiuhalisia ni uwanja wa Azam, lakini Yanga waliuchagua uwanja huo kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Tunafahamu ya kwamba Yanga na Simba kwa kiasi kikubwa uwanja wa Benjamin Mkapa ndio huwa wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani, lakini sasa hivi upo katika maboresho makubwa ambayo yanaendelea kufanyika, na hivyo iliwapasa kutafuta viwanja vingine ambavyo watavitumia viwe kama viwanja vyao vya nyumbani, na Simba wakachagua KMC Complex, lakini kwa upande wa Yanga wakachagua Azam Complex Chamazi. Mambo ndo yako hivyo kunako mitaa ya Msimbazi. Wako nafasi ya tatu sasa hivi kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu ya kwamba Singida Black Stars amecheza mchezo wake wa 10 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hivyo katika huo mchezo wa 10 kwa upande wake Singida Black Stars ameweza kuongeza pointi 1 mara baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Coastal Union Wanamangushi. Hivyo Simba wako nafasi ya tatu wakizidiwa pointi 1 Na Singida Black Stars ambaye Simba pia ana advantage ya mchezo mmoja. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na wananchi Young Africans ambao wao wana pointi 24 hadi hivi sasa kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na wao pia wamecheza michezo 9 kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tujuze maoni yako kwa hiki ambacho afisa habari wa Simba Ahmedally amekizungumza. Unahisi Simba ili ikamilike inahitaji vitu gani hasa? Kwa sababu kuna maoni tofauti tofauti. Pia kocha Fadlu Davids aliweka wazi wanasubiri kuona dirisha dogo nini hasa wataenda kukifanya kuhakikisha kwamba wanaboresha maeneo tofauti tofauti ambayo yanaonekana kuwa na mapungufu kwa upande wake, huku tunafahamu ya kwamba tayari ingizo jipya la Elie Mpanzu limekwisha kuingia, bado tu kuanza kutumika viunga vya Msimbazi. Utujuze na wewe unaiona Simba inahitaji nguvu eneo gani? Utuambie, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu.